Ya wanawake hapa nyumbani. Kwa haraka upesi nimkaribishe ndani ya Mikiki Mikiki kwa mara ya kwanza mwaka 2026, Boniface Ambani. Karibu sana.
Asante. Nashukuru bwana.
Nafurahi kukuona.
Muda Muda mrefu.
Muda mrefu. Tangu mambo yawe yakaja yakawa, ukateuliwa kama rais wa klabu kubwa hapa Kenya. Ndio mara ya kwanza tunatiana kwenye mboni ndani ya himaya mbele ya umma.
Kabisa.
Ndio.
Nashukuru, nafurahi kuona.
Nafurahi kuona pia.
Yeah, muda mrefu.
Naona tuanze moja kwa moja.
Asante.
Ambani, tangu unaingia pale usukani mambo yamebadilika. Ni kama usiku na mchana. Si eti kwamba Danish Kanda hakuwa anafanya kazi. Alifanya kazi, alikoachia ndiko alikoendeleza na ikawa kwamba imeboreka kweli kweli. Hali ikoje hadi sasa ukiwa mwenyekiti wa Chui?
Hali sawa.
Ndio.
Tulianza hali ikiwa ngumu kidogo, lakini ndio hali ya maisha. Lakini kwa sasa vijana wametulia, kikosi imetulia, timu imetulia, ofisi imetulia. Kwa hivyo tunazidi kupanga.
Ndio.
Bado hatujafika.
Anajua najaribu kuangalia Boni mkiwa kwenye kampeni kuwania kuwa mwenyekiti wa Chui, na tangu kitambo kuna kipindi ulikuwa unatrainisha, yani unaifanyisha mazoezi timu ya chipukizi ya Chui.
Kweli.
Ukaja ukawachilia kidogo, ukaenda pembeni, ukafanya mawili matatu mambo ya biashara zako hapa na pale. Mwisho wa siku umerejea na umeshinda uchaguzi. Hasa katika ule uchaguzi unaokumbukaje?
Uchaguzi ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu. Uchaguzi wa AFC Leopards si mchezo kwa sababu ni kama unagombea urais wa nchi ya Kenya kwa sababu ukweli, kwa sababu ni lazima uzunguke Kenya yote mzima. Tuko na branches karibu 105 na lazima uweze kuzifikia. Kwa hivyo uchaguzi haikuwa rahisi, ilikuwa hatari sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kuikamilisha na tukaweza kuwa hapa penye tuko.
Na ulikuwa kuna manifesto yako kubwa. Hasa umeshaingia, umeona kwa ground wanasema mambo ni tofauti.
Yes.
Ground ikoje?
Ground iko sawa, mambo ni tofauti kweli, lakini at the end of the day unajua ni wewe mwenyewe mpangilio ziko namna gani, kwa sababu lazima ujue mimi kwangu nilikuwa shajipanga kwamba the first maybe one month in office itakuwa namna gani, 3 months in office itakuwa namna gani, 6 months tukiendelea. So huwezi ingia tu pahali kama hujui nini hasa unaenda kufanya. Kwa hivyo tayari information ya mimi nilikuwa nayo tayari, manifesto yangu tayari ilikuwa, so kila siku, kila wakati, kila lazima nirudi niangalie nini sijafanya, nini nafaa kukamilisha, tukisonga.
Nini unafaa kufanya, nini unafaa ukamilishe. Katika muhula wako wa kwanza, Chui inakimbiza taji.
Kweli.
Unaonaje msimu?
Msimu tulianza kidogo kwa kusuasua kidogo, lakini siwezi sema kwamba tulianza kwa kusuasua kwa sababu ndio soka. Sababu kama hujakuwa pale huwezi elewa, lakini kama hujawahi kuwa ndani basi inaweza kuwa ngumu sana labda wewe kuelewa, lakini tayari nilikuwa nishajua kwamba itaweza kuwa ngumu kwa sababu lazima kuna wachezaji wale wamekuja wageni, kuna wale walikuwa ni lazima wote wakuja waunganishe. Kuna ofisi mpya, umechaguliwa na watu labda hujaifanya kazi nao, lakini sasa lazima pia muingie kwa ofisi muweze kusettle ship. Umefika pale vitu haziko vile mlikuwa mnafikiria. Upande wa finances hapa na pale, lazima muweke vichwa chini mjue nini hasa ya kufanya. Kwa hivyo ndio pole pole, ndio tuko katika safari.
Ushindi wa kwanza ukiwa mwenyekiti dhidi ya mashemeji Julius Masaba akifunga goli muhimu.
Yeah, kwa sababu unajua katika ligi kuu nchini Kenya kuna timu mbili zile ukweli isemwe. Wakati zinapokutana nchi inasimama. Kenya tuko na Gor Mahia na AFC Leopards. Ukienda Tanzania kuna Yanga na Simba. Ukienda Uganda kuna Sports Club Villa na Express. So wakati hizo timu mbili zinakutana katika hizo nchi lazima kuna ile msisimko, unaona. For example, ukienda ka Ulaya kuna Manchester United kutana na Liverpool, mambo inasimama. Wacha hii saizi Arsenal wamekuja, oh, bado wanawachanga tu.
Ndio.
Hawako basi. So ni baadhi ya zile vitu naweza sema kwamba nashukuru Mungu kwamba mechi ya kwanza tuliweza kushinda nikiwa uongozini. Kuna kitu inaitwa bragging rights. Sasa katika hizo bragging rights hizi AFC Leopards ndio iko nazo. Kwa hivyo inakuwa ni safi sana kuweza kushinda mechi.
Na najaribu kuangalia Ambani, huu ushindi wa 1-0 dhidi ya Gor Mahia ndio uliimarisha kampeni yenu hasa ya kupigania taji msimu huu.
Yeah, kwa sababu unajua katika ukawa unataka kushinda taji, ni lazima uweze kung'ang'ana na wale watu pia wanafikiri wanataka kushinda taji.
Ndio.
Nikiangalia msimu, Gor Mahia ni baadhi ya zile timu zinang'ang'ania kushinda taji.
Polisi ni baadhi ya zile timu zinang'ang'ania kushinda taji. Kumbuke kwamba walikuwa washindi last season, ya?
Ndio.
Shabana ni baadhi ya zile timu na tuliweza kufunga Shabana kwao. Polisi tuliweza kutoa sare. KCB ni ilikuwa na bado natumaini one of the teams bado zinang'ang'ania kufunga taji. Tuliweza kuwafunga. So, kwa hivyo kama timu mnang'ang'ania taji, ukikaa chini unaangalia zile timu zote mnajaribu kufukuzana nazo katika taji. Ukiweza kupata point moja ama alama moja ama tatu kutoka kwao inakuwa ni muhimu sana. Kwa hivyo ni mechi ambayo ilikuwa ni turnover ya haswa kwa wachezaji wenyewe na mashabiki wenyewe kuweza kubelieve kwamba this season kitu inaweza fanyika.
Ndio. Ambani, tuangalie katika manifesto yako, labda unataka ufanye nini kikubwa ambacho siku moja ukiondoka uongozini ukumbukwe?
Manifesto yangu kwanza nikiangalia kwanza sana sana kitu target yangu ni kwamba niache AFC Leopards ikiwa katika himaya zao, wakuwe at least na facility yao wenyewe, si mambo ya kuomba viwanja kwanza mara kuhire ground kufanya nini, nadhani unanipata.
Ndio.
Si mambo ya kuhire ofisi kwamba tunalipa ofisi pale.
Tayari naona mna ofisi.
Yeah, tuko na ofisi. Yeah, tuko na ofisi lakini unajua tunailipia bado. Lakini nataka tufike pahali kama team ikuwe kila kitu iko centralized, ya. Uwanja kwa pale vijana. Kumbuka pia tuko na timu ya vijana wadogo na junior team na ladies team. So hizi ni timu zote tatu nataka nione kama tunaweza zi confine kwa sehemu moja, ofisi kwa hapo nini na kila kitu kwenye AFC Leopards. So hiyo ndio target yangu na siwezi achieve peke yangu, lazima sisi wote kama mashabiki wa AFC Leopards pahali popote tulipo, viongozi wote katika wanaotoka mkoa wa Kenya, lazima tukae chini tuone nini hasa tunaweza fanya.
Ndio. Najaribu kuangalia Ambani, umeitumikia Yanga, Young Africans ya Tanzania kule Bongo.
Yeah, kweli.
Na asubuhi nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya wadau ambao na pia ni mmoja kati ya wahariri wakubwa Mwanaspoti kule Tanzania na akaniambia anafahamika kama Michael Mwamburi.
Mwamburi.
Ndio, akaniambia usimwache kabla hujamuuliza hili kwamba unataka ufanye nini kuiweka Chui iwe kama Yanga, iweze kushindana kimataifa na hasa kushiriki katika Ligi ya Mabingwa Afrika na hata Kombe la Mashirikisho.
Cha kwanza ni lazima kwamba ukitaka kuweka FC katika hizo ngazi ni lazima kwanza infrastructure uitengeneze kwanza FC Leopards yenyewe. Ya pili ni lazima ukuwe na wale wachezaji wanaweza wanajibelieve, wanaweza, wanajua wanaweza sukuma, kwa sababu ndio ucheza katika continental haikuwangi rahisi. Kwa hivyo lazima tukuwe na hizo mikakati za kuweza kufanya nini, kuweza kusukuma klabu iweze kufika penye iko.
Ndio.
Ya tatu na pia ndio tuweze kucompete pia ni lazima tuko tayari na tunashukuru kwamba Betika wako kama wafadhili wetu, lakini ni lazima tuangalie, tukae chini, ni nini haswa ingine tunaweza ongeza ndio angalau tuweze kufanya nini, kuweza kucompete, kwa sababu kuweza kucompete ni lazima we need to get the best players, ha? Na kupata wale wachezaji wazuri kabisa ni lazima mfuko ikuwe sawa, ikuwe sawa, kwa sababu ile wakati kocha amesema kwamba tunataka kuendea mchezaji fulani, huyu mchezaji hamchukui muda kumwendea Mara moja.
Ndio.
Kama for example, kama saizi kuna kijana mmoja hatari sana nilikuwa najaribu kutafuta kutoka Kongo, lakini ametoka kwa sababu gani?
Ndio. Dola.
Ile hela ameitisha ni refu.
Walai.
Refu.
Ndio.
Na ni jana tu nilikuwa bado najaribu kumfuatilia nikapata tayari amesha anaenda Belgium. So unaona ni baadhi ya zile vitu kidogo tunaweka mikakati tuone haswa, kwa sababu lazima tu build a squad ile inaweza compete to the highest level, not participate, compete to the highest level.
Na mwelekezi wangu kama anaweza kuipata ile ya mashabiki kama imeingia, mashabiki wa Chui hasa katika kipindi chote wanasubiri taji, hali haijakuwa rahisi, lakini hawajakata tamaa, wako na ile roho ya Chui bado. Tuambia nini?
Kwangu naambia ile support saizi ile wanapeana kwa timu, tafadhali waendelee kupeana, kwa sababu hawa vijana saizi tumekuwa nikibuild sana the mental strength ya vijana, kwa sababu hapo awali haikuwa, wao walikuwa wanajua tu kwamba wanashiriki.
Ndio.
Lakini saizi nimejaribu kueleza AFC Leopards si timu tu ile ingine kama kawaida kama zile timu zingine. AFC Leopards, kama unavaa jezi AFC Leopards, unajua unavaa taifa.
Unajua unapigania taifa.
Ndio.
So hiyo ni kitu cha kwanza tuliweza kuingiza katika vichwa za wachezaji, na wameweza kujua kwamba saizi wameona, wanaona umati, halaiki ya watu nini, kila stadium siku hizi, kila stadium inajaa, wanaona mabasi mashabiki wanapanga mabasi kila kona ya nchi. Kwa hivyo saizi mashabiki wa AFC Leopards wana believe kwamba kuna kitu, na sitaki kuwaambia, sitaki warudi nyuma.
Ndio.
Kwangu nataka tusukume vijana. Hiyo inaitwa the 12th player, na wewe mchezaji wa 12 ndio wa mashabiki, na lazima wakuja wajitokeze. Ni kidogo tu, mi kidogo saa zingine huwa sifurahii sana wakati labda timu imefanya vibaya, wanaanza kutukana wachezaji, inakuwa ni si vizuri kabisa, kwa sababu hawa wachezaji leo unamtukana, kesho ni huyu mchezaji same same player, unafaa kumencourage, unafaa kumpigia makofi, ni sawa tumepoteza, lakini kesho tuone nini nitafanya. Lakini wakati unakuja uwanjani unakuja kutukana mchezaji. Kuna siku nyingine sikufurahia kabisa, unatukana mchezaji na the same same player alikuwa anatukana ndio alifunga bao ya Gor Mahia.
Julius Masaba.
Julius Masaba. Na wale walikuwa washamtukana sijui na nini. Kashindwa the next day ndio the next weekend Ndiye anawabeba.
Ndiye anawabeba.
So lazima tufikirie, tuache kuwa wale mashabiki tunakuja uwanjani na roho zingine zenye sijaelewa kabisa.
Tugusie swala la coach. Huyu ni kakako mkubwa Fred Ambani, amecheza Chui, amecheza timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars sawa na wewe. Anafanya kazi nzuri. Na nimeona ametuzwa na SJack.
Ndio bado narudi, you need to believe, yeah?
Ndio.
Unajua usikuwe kiongozi mwenye kukimbilia maneno. Ningekuwa kiongozi wala kukimbilia maneno, nadhani sijui kama ndugu yangu angekuwa saizi katika AFC Leopards.
Ndio.
Kulikuwa maneno, draw za kwanza tatu, mashabiki wakaanza matusi nini nini, Ambani must go, sijui nini nini. Nakashindwa sasa ni nini, kwa sababu at the end of the day anaelewa philosophy ya AFC Leopards.
Ndio.
Anaelewa culture ya AFC Leopards. Naelewa? Ha? Hizo vitu mbili lazima kuwa unajua kuelewa. Lakini sasa unajua kuna watu ambao hawaelewi kwamba kuna culture na philosophy na tradition ya timu.
Ndio.
So hiyo tradition ya timu yeye anaelewa. Culture ya timu anaelewa.
Anaielewa. Mwelekezi wangu kama anaiona iweke angani mara moja.
Yeah. So nilibelieve na ndugu yangu kweli. Na cha pili nilimpata hapo. Si mimi nilimwandika kazi.
Ndio.
Mimi nilimpata hapo tayari Nimemkuta kule.
Wewe umemkuta kule? Ndio.
So ukifika pale umepata ndugu yako pale, unamfukuza ama unajaribu kumkaa naye chini muone ni nini haswa mtasolve, ya? Kwa sababu mimi nikiangalia maadili ya jamii yangu na ya familia yetu, mama Josephine Ambani, baba Ernest Ambani, wametulea katika ile familia kuweza kuona tunaweza saidiana namna gani ku achieve goal fulani. So nilikaa chini na ndugu na tukajua ni nini hasa tunataka. Number one, tushaicheza AFC Leopards.
Ndio.
Tumeshinda taji na. Number two, tushaicheza klabu kadhaa. Tulikuwa naye mpaka Oserian. Tukakuja pamoja. Ndio tulikuja tukashinda mataji pale Oserian bado. Yeah? So si ati ni mgeni kwangu. Na tunajua nini hasa tuna build. Kuna kitu inaitwa patience. Sasa hiyo patience kidogo ndio sisi haswa naomba kwamba wanini. So nilijua at the end of the day, so long as I give him time ile inahitajika na support, kitu una lack Kenya kwamba ni ile support. Nashukuru kwamba tulichaguliwa, kuna treasurer anaitwa Lime, and then kuna sasa super SG, eh?
Ndio.
Anaitwa Isaac Mulindi. Shida AFC Leopards imekuwa ni mvurugano katika ofisi, lakini sisi wote watatu tukiongeza CEO na Mai tumeweza kaa chini tukajua nini hasa tunataka. Vita, kesi, nini, politics zote, siasa tukaweka kando, tukasema wacha tufanye kazi, wacha tusaidiane. Huyu ni Mkenya, mbona ufukuze Mkenya mwenzako na unajua kwamba hujamsaidia? Unajua ni kwamba saidia mtu kwamba mpe ile support kwanza.
Ndio.
Afail, akose kufanya kwamba asiende akisema kwamba hukumpea support. No, akitoka atasema yenyewe support yote mlinipa. Ofisi nakwambia imekaa, wanapea the technical bench yote support. Mbona tukimbilie kwenda kuleta wazungu kila saa? Na mimi the last time nasema wala wazungu si uleta, si wabaya, lakini at the end of the day mimi hakuna kitu ya maana sana. Unajua nimecheza soka katika ngazi za juu sana.
Ndio.
Na naweza kuambia huyu yuko sawa, hii sawa. Nikwambia hii ni sawa, hii si sawa.
Wazungu wengi wenye wamekuja kwa timu ama foreigners, the best thing wamefanya katika hii timu, kitu ya maana sana ameshinda katika hii timu ni kushinda court cases FIFA.
Wakalipwa.
Wakalipwa. Like kama the last case, huyu ni coach amelipwa karibu almost 30 million.
Aussems?
Yes, more than 30 million Kenya shillings.
Na hiyo ni hela ingesaidia timu.
Hiyo hela ingesaidia timu ama ingesaidia timu?
Hiyo hata inaweza kujenga kiwanja.
Yeah. Pressure kidogo, ule mwenye amebaki wakafukuza coach Tom Juma, Kenya wenzetu. Kesi kotini na makocha wale wengine, 7 million imeenda. So within a short spell of time almost 38 million lost. Milioni 38 inaweza saidia nini?
Sana.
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 So ni kukaa chini, kuelewana, tufanye kazi haswa ni nini unataka. Kumekuwa na shida sana katika hizi club kwamba me as a boss, just because I'm president of AFC Leopards now, mi naenda kuleta mchezaji wenye mi nafikiria, alafu naambia coach, huyu mchezaji nataka acheze. No, not me. Ile experience mi niko nayo, nimecheza na najua uko nje wapi na nini, ni coach sema unataka nani. Mi nataka huyu mchezaji, nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, kwa sababu you only assign players, yeah? Yeah. Huwezi kuwa unakaa tu chini unaenda kukimbilia kwenda kusajili wachezaji wenye hujui unatumia namna gani, just because Makori alipiga bao mbili pale game ya Harambee Stars ikicheza na Congo, mimi mbio nimeenda kumsign, labda ilikuwa tu siku. So sisi tumekaa chini na coach na technical bench yote na ofisi, haswa ofisi, na tukaweza kupea ile kitu wanataka na support yenye wanataka, kila kitu na wachezaji kazi ya sawa. Hakuna mchezaji saizi anadai mshahara, allowance, hakuna mwenye anadai, kila kitu iko wapi?
Kila kitu kwenye mpangilio.
Kwenye mpangilio.
Shikilia hapo hapa Ambani, nataka niende mapumziko, nikirejea nimalize na wewe kama takriban dakika 5 6 hivi, alafu tuende kwa watoto wa rege. Lakini ndo mikiki mikiki hiyo ambayo mara hii natembea ulimwengu wa chui. Lako ni utulie ulipo, tumalizane na Ambani alafu tuone mambo mengine yatakuwa kwaje.